Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza hivi karibuni. Kama unafahamu vizuri, nikuletea update kuhusiana na issue ya kwamba kuna hii issue ya baraza ambalo limeundwa au ni tume ambayo imeundwa kwa ajili ya kuchagua na kusimamia kazi za wanamuziki hapa Tanzania. Na hii bwana ni kwamba iko chini ya katibu ambaye ni FID Q Farid Kubanda, ambapo leo bwana ambao hii ni shirikisho la muziki Tanzania SMT, ambapo bwana wamependekeza jina la Steve Nyerere awe ndiye Steve Nyerere, yani yeye ndiye awe msemaji wa wanamuziki, kitu ambacho wanamuziki wengi sana hawajapendezwa nacho, wamekikataa kwa namna moja au nyingine. Kuna wasanii wengi sana wamejitokeza kuipinga hiyo. Kwa mfano, kuna msanii kama vile Diamond Platnumz alisema kwamba Steve hapa hajawekwa sehemu sahihi, lakini pia vile vile Nay wa Mitego naye pia amepinga hilo na wengine kibao, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao wamekubaliana nalo hilo. Kwa mfano kuna msanii kama vile Kusa na pia vile vile kuna msanii kama vile Mwijaku, wote wamekubaliana na uchaguzi huo. Na hata yeye mwenyewe pia FID Q akiwa kama katibu amesema kwamba watu wanatakiwa wampatie nafasi Steve Nyerere awe aja afanye vitu, wakishaviangalia watajua, yani waache muda wape majibu zaidi, yani wampe nafasi Steve afanye hiyo kazi ambayo amepewa, awe kama msemaji wa wasanii wanamuziki wa hapa Bongo, and then mambo mengine yafuate. Lakini wasanii wengi sana ni kweli wameonekana kama vile kupiga vita wazo hilo la kupatiwa hiyo nafasi Steve Nyerere kuwa kama msemaji wa wasanii wa Bongo Flava, wanamuziki kwa ujumla hapa Tanzania. Ambapo kwa mfano yeye Kusa amekubaliana na hilo swala, akasema kwamba sio kitu kibaya kwa sababu kuchaguliwa kwa Steve Nyerere, japokuwa yeye ni mtu ambaye anajihusisha zaidi na Bongo Movie, kuchaguliwa kuwa msemaji wa wasanii wa Bongo Flava itasaidia, kwa sababu huwezi ukamchagua msanii yoyote yule wa Bongo Flava aisemee Bongo Flava, kwa sababu hapa kwenyewe wanadai kwamba wasanii wenyewe wapo katika game na wanafahamiana na wanajua kabisa kwamba huwaga wanafanyiana fitina na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kumchagua msanii wa Bongo Flava kuwa msemaji wa wasanii wenzio wa Bongo Flava, hicho kitu kitasababisha upendeleo wa upande mmoja, tofauti kabisa na the way ukimweka mtu kama vile Steve Nyerere katika nafasi kama hiyo, hatokuwa na hizo itikadi za kupendelea. So ni kwamba ikabidi waitishe mkutano kwa ajili ya kufanya maamuzi upya kuhusiana na swala hilo, ambapo FID Q leo bwana aliahidi jana kwamba leo atatoa tamko, na kweli bwana leo ndio siku ile ya kutoa tamko kuhusiana na muafaka kuhusiana na hilo sakata la Steve Nyerere kupewa nafasi hiyo, japokuwa watu wengi sana wamekuwa wakimpiga vita, wasanii wengi sana wa Bongo Flava wamekuwa wakimpiga vita kuhusiana na hiyo nafasi ambayo amewekwa Steve Nyerere kuwa kama msemaji wa wasanii wa hapa Tanzania. So FID Q ameposti barua kupitia ukurasa wake wa Instagram siku hii ya leo, ambapo Fid bwana ameposti, ameandika hivi, nataka nikusomee hapa vitu ambavyo ameposti FID Q. Kwanza kabisa ameandika kwamba yahusu kikao cha maamuzi, shirikisho la muziki Tanzania SMT limepokea kwa mikono miwili maoni na ushauri wa wasanii na wadau mbalimbali wa tasnia yetu ya burudani juu ya kukaa kikao kuchukua maamuzi ya pamoja kwenye kumpitisha ndugu Steve Nyerere au kutafuta msemaji mkuu mwingine wa shirikisho la muziki. Shirikisho la muziki Tanzania linaamini wasanii na wadau wetu wote wa tasnia ni waungwana, na kawaida waungwana hukusanyika mahala na kujadili mambo ili kupata muafaka. Tunaamini sauti ya wengi hufika hadi mbinguni. Hivyo basi shirikisho la muziki Tanzania linatoa wito kwa viongozi wa vyama mbalimbali vya muziki na wanachama pamoja na wanachama wao pamoja na wadau kuhudhuria katika kikao cha dharura kitakachofanyika mnamo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2022. Kwa hiyo kikao hicho kitafanyika mnamo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2022, tukikusudia Jumatatu ijayo pale Jangwani Sea Breeze Resort. Kikao kinatarajiwa kuanza.
Rasmi saa 3 kamili asubuhi. Shirikisho la Mziki Tanzania lisingependa kuwepo kwa mwendelezo wa ile kashfa ya wasanii hawajitambui kwa sababu linaamini kashfa hiyo inaletwa na suala zima la wasanii kujiweka kando au mbali na jopo. Pia vile vile meza zenye mamlaka ya kuamua mustakabali wa maisha yao. Shirikisho la Mziki Tanzania limewaona wasanii na wadau mbalimbali wakipaza sauti, mathalani wengine kuandamana ili mradi tu kupigania wanachokiamini. Shirikisho la Muziki Tanzania linawaomba wasanii na wadau hao wajisajili kwenye vyama vyao kwa kwanza ili kuwapa viongozi wao nguvu na kisha wajitokeze kwa wingi kupambana na kile wanachokiamini ili sote tupate kuwa na sauti moja. Wenu katika ujenzi wa taifa, Farid Kubanda, KM SMT. Tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2022 ndipo barua hii imeandikwa. So kutoka kuna kikao mnamo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2022. Lakini pia vile vile ameiambatanisha na barua nyingine ambayo imeandikwa hapa Tanzania Federation, ambapo ameandika kwa Kiingereza na kwa Kiswahili. Huyo ni FID Q, ameandika kwamba Tanzania Music Federation tarehe 18 mwezi Machi mwaka 2022, tangazo kwa umma, nafasi ya msemaji mkuu wa shirikisho la mziki Tanzania SMT. Akaandika pale kwamba husika na kichwa cha habari hapo juu, siku za karibuni SMT ilimteua Steve Nyerere kuwa msemaji mkuu wa shirikisho, kitendo ambacho kimepelekea kuzuka kwa mikanganyiko ya na sintofahamu na minong'ono ya hapa na pale kutoka kwa wadau mbalimbali wa tasnia yetu ya burudani. SMT limeona ni vyema kuwapa vipaumbele maoni ya wadau kwa kuitisha kikao cha dharura ili kupata muafaka na maridhiano ya pamoja juu ya teuzi hii. Baada ya maelezo hayo machache, tunaomba wadau na wasanii wajiunge na vyama vyao kisha wajitokeze kwa wingi siku ya Jumatatu mnamo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2022 pale Jangwani Sea Breeze Resort kuanzia mida ya saa 3 kamili asubuhi tupate mwafaka wa jambo hili. Wako katika ujenzi wa taifa, Farid Kubanda. So hilo ndio tamko ambalo aliloliweka Farid Kubanda. Alafu hapa chini katika caption akaandika kwamba tamko wanasema la jana lilikuwa limekaa kisanii sana, wakashauri tuandike la kiprofessional. Nimeomba tusaidiane kusambaziana hii ili ujumbe huu upate kuwafikia watu wengi. Registration link akaandika hapo na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo hali ilivyo mpaka hivi sasa, ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na wasanii bwana wameamua wafanye jambo. Baada ya kuchaguliwa kwa Steve Nyerere ni kwamba watu wengi sana hawajapendezwa na hilo swala, lakini Mwijaku yeye amekuwa na maoni yake tofauti kabisa, ambapo Mwijaku yeye bwana amefurahia kuchaguliwa kwa Steve Nyerere na mpaka akaamua aposti video akiwa yuko studio kwa ajili tu ya kumsupport Steve Nyerere. Hebu msikilize hapa Mwijaku. Mwijaku amezungumza mazito kidogo hapa, nataka umsikilize one time.
Bwana, tumepata msemaji wasanii wa mziki, tumeamua kuingia studio. Niko studio baada ya Steve kusimikwa kuwa msemaji. Hakuna namna, ngoja nilikodi saizi. Naanza na kopi moja kali sana. Mahaba ya dhati, mahaba ya dhati, mahaba ya dhati yamenishukia, yangu tathlisu mimi na hiari mauti, oh, kuliko mahaba, oh, kuliko mahaba. Yeah. Anza na kopi moja kali sana. Mahaba ya dhati, mahaba ya dhati, mahaba ya dhati yamenishukia.
Naam, so kwa upande wa Mwijaku bwana, yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana kusapoti wazo la Steve Nyerere kuwa kama msemaji wa wasanii, lakini wasanii wengine wamenyamaza kimya kama vile kina Harmonize hawajaweka mchango wowote kuhusiana na hilo. Lakini kwa upande wa Diamond yeye amezungumza, Alikiba pia amenyamaza kimya na vitu vingine kama hivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba Steve Nyerere anafaa kuwa msemaji wa wasanii wanamuziki, sio wasanii wa Bongo Movie, wanamuziki. Na watu wengi sana wameona kwamba hafai kwa sababu yeye ni mtu wa Bongo Movie, unamwekaje katika Bongo Flava? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.